Miaka 22 Power Dynamo.
Hususan katika timu ya Power Dynamo. Pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, kwa maana unazungumzia Chipolopolo. Hii ina maana nzuri, hii ina taswira njema kuona namna ambavyo wachezaji wa kwanza wenye sifa ambayo tunawasajili wanatoka kwenye mataifa ambayo yanatumikia taifa lao. Unapokwenda kuzungumzia Steven Mukwala, huyu ni mzaliwa wa Uganda katika jimbo la Jinja, ni kijana na umri wa miaka 25.
Jinja umefika pale.
Ndio sehemu ambapo asilimia kubwa mastaa wa Uganda wanatokea pale.
Hata Aucho pia anatokea pale.
Hayo unasema wewe, mimi nazungumzia mastaa wa Uganda. Steven Mukwala, futi 6.5 kwenda juu.
Anatokea pale. Pande la
Pande la baba limeshiba. Linatoka kwenye timu ya Asante Kotoko ya Ghana akiwa mfungaji bora, anakuja kuifanya kazi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wana mashaka na wachezaji wanaotoka ligi ya Ghana.
Wao waendelee wawe na mashaka, lakini mwanadamu mwenye akili timamu siku zote, sifa ya kwanza ni yule ambaye mwanadamu anaishi kwa matumaini, kuamini kile anachokiamini mbele yake kinachokuja. Tunachokiamini sisi wana Simba, tunaitengeneza Simba yenye mafanikio, tunaitengeneza Simba ambayo yenye ubora, tunaitengeneza Simba ambayo Waafrika wanategemea kuiona kwenye macho yao. Simba inapokwenda kuteteleka, bara la Afrika kwenye football inakwenda kuteteleka pia.
Kwa usajili
Moja, ubora wa Simba unakwenda kunogesha mashindano ya shirikisho barani Afrika, yanakwenda kunogesha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiachia ubora wa timu, lakini pia Simba ndio timu yenye mashabiki bora. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kufanya sajili hizi, umakini lazima uwepo. Moja, kuna mazingatio ambayo kamati ya usajili wamezingatia. Moja, wamezingatia umri, lakini pili wamezingatia talenti, lakini tatu wamekwenda kuzingatia aina ya wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Tunaamini kufika mahala tunaondoka kwenye kikundi cha SACCOS, tunakwenda kwenye moja ya timu ya kucheza mpira.
mnaondoka? Mnaondoka wapi?
Kwenye kuwa kikundi cha SACCOS, Simba sio sehemu ya kustafia na kuchukua mshahara kwenye maisha yako.
Kwani zamani mlikuwa ni kikundi cha SACCOS Kisugu?
Nasema tunaondoa sehemu ya kustafia kwa SACCOS, tunaleta vijana wenye kucheza mpira na kuja kuipambania Simba Sports.
Damu changa.
Hawa wao ndio walikuwa wanasema usiku kucha, Simba ina wazee, ina wazee, ina wazee.
Na mlikubali.
Tumebeba maoni yao, tunawafanyia kazi. Moja, kufanyia kazi, niliwahi kusema, waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, tunahitaji kuhakikisha wachezaji wenye umri mdogo wanaondoka Simba. Hayo mazingatio mkubwa wanaondoka Simba. Hayo mazingatio yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Tunabaki vijana chipukizi, tunabaki na vijana wafanya kazi. Kibu Dennis
Ameongeza mkataba.
ameongeza mkataba. Kwa hiyo ukiweka hapa Kibu pa Dennis, hapo unaweka Steven Mukwala pa, hapo unaweka Joshua Muntari pa, hapa kuna mashine nyingine sitaji, manake nikiitaja inawezekana TANESCO kwa makusudi wakaamua kuzima umeme watu tukakaa kiza.
Bwana. Inakuja mwenye watu wamedhamiria.
Watu wamezamiria. Watu wanataka kuondoa yale maneno ya miaka mitatu.
Mmechoka.
Unajua kuna mwimbo mmoja unasema tutege tutege mtego wa mbala tutege.
Maana yake nini?
Tutege tutege mtego wa mbala tutege. Kuna mitego ya mbala unapoamua kwenda kuitega, yule unaokusudia kwenda kunasa, mentality yake asijue kwamba pale kuna kamtego nimewekewa mimi nataka kwenda kunasa.
Mnakakwepa pale.
Simba ni klabu kubwa. Inatengeneza timu bora, ina management bora, ina wasemaji bora, haina wasemaji mpupa mpupa. Usiku na mchana jua linawaka kwa mtaani, kazi yako unatangaza jezi.
Kisugu jana bwana, tumeona wananchi baada ya kumchukua yule ambao walikuwa wakimdhamiria, wamefanya jinsi ambavyo wanajisikia, wamesema kwamba wanaye na wanatamba naye. Mabango alipipita ukiwa wapi Kisugu?
Wakati wao wameamua kufanya, waache waendelee kufanya. Lakini kuna muda unaweza ukakaa ukajiuliza mwenye tafakuri nzuri, Hivyo katika maisha yako ushawahi kuamua unapenda sana kunywa soda fulani, soda inakuja special kwenye chupa yake, si ndio? Ushawahi kuona kuna soda inauzwa, soda aina fulani A, unafungua kwenye chupa unatia kwenye chupa B, alafu unampa mtu anakwenda naye?
Sijakuelewa.
Na uweze kunielewa msemo tata huo.
Ndio ufafanue sasa Kisugu. Mabango yamekukuta wapi jana?
Wache wakati tunapokuwa shuleni kuna maneno yanaitwa ushamba.
Eh? Wakati wao.
Ushamba ni neno linaendana na vitendo.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Sasa wewe umesoma kuliko mimi, niambie neno ushamba ili ajulikane yule mshamba nini afanye. Maana yake kuna vitendo vya ajabu lazima afanye ili neno la ushamba lifanyeje? Likamilike.
Wanasema wanawakera wiki yenu.
Wote wenye akili timamu uliwaona pale? Yule kizuruda yule, sometime akili zinatoka akili zinaingia. Yule mwalimu Yanga ulimuona mwe? Yule kitetete mkuda yule, kuna muda mwingine akili zinatoka akili zinaingia. Godi Yanga ulimuona mule?
Alikuwepo.
Alikuwepo eh? Zililuka kidogo naye akajichanganya.
Sasa zilirukaje wakati wanashangilia usajili bwana, wamemchukua mwamba wa Lusaka?
Wapi umeona? Dunia ipi? Brother, unapokwenda kuzungumzia usajili ni business. Unapokwenda kumtangaza mchezaji ni pesa. Leo jaribu kufikiria, tunakwenda kumtangaza Joshua Mutale.
Mutale.
Simba kiasi gani wameingiza kwenye Simba?
Pesa nyingi.
Tulishindwa kupita mitaani. Kila asili na asili.
Sasa mbona wanasema Joshua Mutale sio ndogo zao, alitoka huko.
Mtaani siku zote kinachopita ni kigoma ambacho Wazaramo tukiamua kufanya shughuli zetu, madada zetu wanapiga dela moja wanaruka sarakasi. Kila asili na asili. Hakuna asili ya usajili duniani watu wakapita mtaani na vigoma, hakuna.
Mabango je?
Wapi umeona? Manchester United umeona?
Man City walibandika walipomchukua Tevez.
Kubandika sio kutembea shehe.
Na wao walikuwa wanabandika jana.
Tembea jasho natoka.
Wanabandika kila sehemu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo wao wameamua na maisha yao, tuwaache na staili zao, lakini kimsingi picha ya mita 100 itakuja itaongea.
Lakini wewe kiroho safi umemwachia Chama.
Ni mchezaji, mpira ni kazi, sio mimi.
Umekubali. Umekubali yeye. Kiroho safi.
Msemaji wa Simba aliwahi kusema kwamba Simba hatuna mkataba na Clatous Chota Chama. Binafsi wana Simba, mjadala wa Chama tumeufunga. Hatuhitaji mara nyingi au muda mwingi kuzungumzia, isipokuwa tunaheshimu kipaji chake na tunakiheshimu kile ambacho alichokifanya ndani ya Simba na tunamuombea dua, kwa sababu sisi tunajua mpira sio uadui.
Na mnamwombea kheri pia.
Si umeelewa vizuri? Kuna watu hapo walikataa kunywa maji ya kampuni fulani kwa sababu mchezaji fulani amehamia timu fulani. Huo ni uadui, mpira haupo huko.
Kisugu. Nyie mmevuka huko.
Sisi sasa hivi tunazungumzia Joshua Mutale brother.
Steven Mukwala.
Tunazungumzia Steven Mukwala sasa hivi brother.
Sasa Kisugu, kwanza umemwona kwanza Uchebe leo ametambulishwa pale Singida Black Stars.
Nimeona niwapongeze Singida Fountain Gate,
Uchebe. Wale Black Stars.
Singida Black Star. Mimi naamini kwamba ni mwalimu mzuri, wampe facility zote ambazo zinahitajika, kwa sababu sisi Simba tunatamani kila timu iwe vizuri ili ije kuonyesha ushindani na kuonyesha ubora wa ligi yetu.
Hadi watani zenu mnaombea wewe vizuri.
Wao wawe vizuri, isipokuwa wasimame kwenye haki, wasisimame kwenye batili.
Wako vizuri sasa.
Uzuri uonekane kwenye pichi ya mita 100.
Kama misimu mitatu hivi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kaifa shekh?
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba mbingu na ardhi, tuko salama, tuko na afya njema, lakini pia tunaendelea kumuomba ili aweze kutulinda sisi na familia zetu, ili kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo tunalipanga liende vizuri, liende sawa sawa.
Bwana Simba leo wametangaza mchezaji mwingine baada ya Joshua Mutale, leo tena amekuja Steven Mukwala. Una maoni gani Kisugu?
Ni wakati wa furaha sana. Ni wakati wa matumaini sana. Ni wakati ambao unaonyesha dira ya Simba 24-25 katika ligi ya NBC. Naamini kwamba tumejipanga, kamati iko vizuri, inafanya kazi sawa sawa, ila kurudisha Simba kwenye makali yake. Kimsingi kama mwanachama wa Simba, kama mshabiki wa Simba, nimeridhia na nimefurahi kuona namna ambavyo usajili wa klabu ya Simba unavyoendelea. Kama ulivyosema jana tumemtambulisha Joshua Mutale, ni kijana huyo kutoka Zambia, hususan katika timu ya Power Dynamo.
Miaka 22 Power Dynamo.
Pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, kwa maana unazungumzia Chipolopolo. Hii ina maana nzuri. Hii ina taswira njema kuona namna ambavyo Wachezaji wa kwanza wenye sifa ambayo tunawasajili wanatoka kwenye mataifa ambayo yanatumikia taifa lao. Unapokwenda kuzungumzia Steven Mukwala, huyu ni mzaliwa wa Uganda katika jimbo la Jinja. Ni kijana na umri wa miaka 25.
Jinja umefika pale.
Yeah. Ndio sehemu ambapo asilimia kubwa mastaa wa Uganda wanatokea pale.
Hata Aucho pia anatokea pale.
Hayo unasema wewe, mimi nazungumzia mastaa wa Uganda. Steven Mukwala, futi 6.5 kwenda juu.
Anatokea pale. Pande la
Pande la baba limeshiba. Linatoka kwenye timu ya Asante Kotoko ya Ghana akiwa mfungaji bora, anakuja kuifanya kazi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wana mashaka na wachezaji wanaotoka ligi ya Ghana.
Wao waendelee wawe na mashaka, lakini mwanadamu mwenye akili timamu siku zote, sifa ya kwanza ni yule ambaye mwanadamu anaishi kwa matumaini, kuamini kile anachokiamini mbele yake kinachokuja. Tunachokiamini sisi wana Simba, tunaitengeneza Simba yenye mafanikio, tunaitengeneza Simba ambayo yenye ubora, tunaitengeneza Simba ambayo Waafrika wanategemea kuiona kwenye macho yao. Simba inapokwenda kuteteleka, bara la Afrika kwenye football inakwenda kuteteleka pia.
Kwa usajili
Moja, ubora wa Simba unakwenda kunogesha mashindano ya shirikisho barani Afrika, yanakwenda kunogesha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiachia ubora wa timu, lakini pia Simba ndio timu yenye mashabiki bora. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kufanya sajili hizi, umakini lazima uwepo. Moja, kuna mazingatio ambayo kamati ya usajili wamezingatia. Moja, wamezingatia umri, lakini pili wamezingatia talenti, lakini tatu wamekwenda kuzingatia aina ya wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Tunaamini kufika mahala tunaondoka kwenye kikundi cha SACCOS, tunakwenda kwenye moja ya timu ya kucheza mpira,
mnaondoka? Mnaondoka wapi?
kwenye kuwa kikundi cha SACCOS. Simba sio sehemu ya kustafia na kuchukua mshahara kwenye maisha yako.
Kwani zamani mlikuwa ni kikundi cha SACCOS Kisugu?
Nasema tunaondoa sehemu ya kustafia kwa SACCOS, tunaleta vijana wenye kucheza mpira na kuja kuipambania Simba Sports.
Damu changa.
Hawa wao ndio walikuwa wanasema usiku kucha, Simba ina wazee, ina wazee, ina wazee.
Na mlikubali.
Tumebeba maoni yao, tunawafanyia kazi. Moja, kufanyia kazi, niliwahi kusema, waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, tunahitaji kuhakikisha wachezaji wenye umri mdogo wanaondoka Simba. Hayo mazingatio mkubwa wanaondoka Simba. Hayo mazingatio yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Tunabaki vijana chipukizi, tunabaki na vijana wafanya kazi. Kibu Dennis
Ameongeza mkataba.
ameongeza mkataba. Kwa hiyo ukiweka hapa Kibu pa Dennis, hapo unaweka Steven Mukwala pa, hapo unaweka Joshua Muntari pa, hapa kuna mashine nyingine sitaji, manake nikiitaja inawezekana TANESCO kwa makusudi wakaamua kuzima umeme watu tukakakiza.
Bwana. Unakuja nini?
Watu wamezamiria.
Watu wamedhamiria.
Watu wanataka kuondoa yale maneno ya miaka mitatu.
Mmechoka.
Unajua kuna mwimbo mmoja unasema, tutege tutege mtego wa mbala tutege.
Maana yake nini?
Tutege tutege mtego wa mbala tutege. Kuna mitego ya mbala unapoamua kwenda kuitega, yule unaokusudia kwenda kunasa, mentality yake asijue kwamba pale kuna kamtego nimewekewa mimi nataka kwenda kunasa.
Mnakakwepa sasa.
Simba ni klabu kubwa. Inatengeneza timu bora, ina management bora, ina wasemaji bora, haina wasemaji mpupa mpupa. Usiku na mchana jua linawaka kwa mtaani, kazi yako unatangaza jezi.
Kisugu, jana bwana tumeona wananchi baada ya kumchukua yule ambao alikuwa wakimdhamiria, wamefanya jinsi ambavyo wanajisikia, wanasema kwamba wanaye na wanatamba naye. Mabango alipipita ukiwa wapi Kisugu?
Wakati wao wameamua kufanya, waache waendelee kufanya. Lakini kuna muda unaweza ukakaa ukajiuliza mwenye tafakuri nzuri. Hivyo katika maisha yako ushawahi kuamua unapenda sana kunywa soda fulani. Soda inakuja special kwenye chupa yake, si ndio? Ushawahi kuona kuna soda inauzwa, soda aina fulani A, unafungua kwenye chupa, unatia kwenye chupa B, alafu unampa mtu anakwenda naye?
Kuelewa.
Na uweze kunielewa msemo tata huo.
Ndio ufafanue sasa Kisugu. Mabango yamekukuta wapi jana?
Wache wakati tunapokuwa shuleni kuna maneno yanaitwa ushamba.
Eh? Wakati wao.
Ushamba ni neno linaendana na vitendo.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Sasa wewe umesoma kuliko mimi, niambie neno ushamba ili ajulikane yule mshamba nini afanye. Maana yake kuna vitendo vya ajabu lazima afanye ili neno la ushamba lifanyeje? Likamilike.
Wanasema wanawakera wiki yenu.
Wote wenye akili timamu uliwaona pale? Yule kizuruda yule, sometime akili zinatoka akili zinaingia. Yule mwalimu Yanga ulimuona mwa? Yule kitetete mkuda yule, kuna muda mwingine akili zinatoka akili zinaingia. Godi Yanga ulimuona mule?
Alikuwepo.
Alikuwepo eh? Ziliruka kidogo naye akajichanganya.
Sasa zilirukaje wakati wanashangilia usajili bwana, wamemchukua mwamba wa Lusaka?
Wapi umeona? Dunia ipi? Brother, unapokwenda kuzungumzia usajili ni business. Unapokwenda kumtangaza mchezaji ni pesa. Leo jaribu kufikiria, tunakwenda kumtangaza Joshua Mutale.
Mutale.
Simba kiasi gani wameingiza kwenye Simba?
Pesa nyingi.
Tulishindwa kupita mitaani. Kila asili ina asili.
Sasa mbona wanasema Joshua Mutale sio ndoto zao? Alitoka huko.
Mtaani siku zote kinachopita ni Kigoma ambacho Wazaramo tukiamua kufanya shughuli zetu, madada zetu wanapiga dela moja wanaruka sarakasi. Kila asili ina asili. Hakuna asili ya usajili duniani watu wakapita mtaani na vigoma. Hakuna.
Mabango je?
Wapi umeona? Manchester United umeona?
Man City walibandika walipomchukua Tevez.
Kubandika sio kutembea shehe.
Na wao walikuwa wanabandika jana.
Tembea. Jasho natoka.
Wanabandika kila sehemu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo wao wameamua na maisha yao, tuwaache na staili zao, lakini kimsingi picha ya mita 100 itakuja itaongea.
Lakini wewe kiroho safi umemwachia Chama.
Ni mchezaji, mpira ni kazi, sio mimi.
Umekubali. Umekubali aje? Kiroho safi.
Msemaji wa Simba aliwahi kusema kwamba Simba hatuna mkataba na Clatous Chota Chama. Binafsi wana Simba, mjadala wa Chama tumeufunga. Hatuhitaji mara nyingi au muda mwingi kuzungumzia, isipokuwa tunaheshimu kipaji chake na tunakiheshimu kile ambacho alichokifanya ndani ya Simba na tunamuombea dua, kwa sababu sisi tunajua mpira sio uadui.
Na mnamwombea kheri pia.
Si umeelewa vizuri? Kuna watu hapa walikataa kunywa maji ya kampuni fulani kwa sababu mchezaji fulani amehamia timu fulani. Huo ni uadui, mpira haupo huko.
Kisugu. Nyie mmevuka huko.
Sisi sasa hivi tunazungumzia Joshua Mutale brother.
Steven Mukwala.
Tunazungumzia Steven Mukwala sasa hivi brother.
Sasa Kisugu, kwanza umemwona kwanza Uchebe leo ametambulishwa pale Singida Black Stars.
Nimeona niwapongeze Singida Fountain Gate,
Uchebe. Wale Black Stars.
Singida Black Star. Mimi naamini kwamba ni mwalimu mzuri, wampe facility zote ambazo zinahitajika, kwa sababu sisi Simba tunatamani kila timu iwe vizuri ili ije kuonyesha ushindani na kuonyesha ubora wa ligi yetu.
Hadi watani zenu mnaombea vizuri.
Wao wawe vizuri, isipokuwa wasimame kwenye haki, wasisimame kwenye batili.
Wako vizuri sasa.
Uzuri uonekane kwenye pichi ya mita 100.
Kama misimu mitatu hivi. Kisugu.
Pichi ya mita 100 inakwenda kutoa majawabu.
Sasa
Kwa hiyo niwapongeze Singida,
unafanya chaguo sahihi sana.
chaguo sahihi, na hii ndio inaonyesha ubora wa ligi yetu.